Karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV. Kwa wale ambao mara yao ya kwanza kukutana na channel yangu, hi, naitwa Joan Thomas na bila shaka wewe ni mgeni katika mazoezi kwa sababu tunafanya mazoezi
wote tumeijua channel hii.
Anyways, karibu sana. Hii ni channel ambayo huwa naweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Unaruhusiwa kusubscribe, tuna subscribe bure kabisa kwenye channel yetu, wala hautozwi pesa. Hakikisha baada ya kusubscribe unabofya kengele itakayofuatia, na endapo mwisho wa siku utaishia kuipenda video hii, hakikisha una like. Kulike pia ni bure. Oh my god, yani una like bure kabisa. Litanipelekea mimi kutengeneza video nyingi zaidi za aina hii kwa ajili yako wewe. Well, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa channel hii ya Joan Fitness TV, tayari utakuwa unajua kwamba video nyingi za mazoezi katika channel hii huwa nafanya pamoja na nyie. Lakini video ya siku ya leo nadhani nitakuachia uangalie na uifanye peke yako. Nitakuonyesha mazoezi mawili jinsi ya kuyafanya kwa usahihi. Haya ni mazoezi ambayo mtu akikosea kuyafanya anaweza akapata tatizo la moja kwa moja katika maisha yake. Zoezi la kwanza ni plank. Ukikosea kufanya plank kwa usahihi, unaweza ukapata tatizo la mgongo, na sisi lengo letu si kuleta matatizo kwenye mwili, bali kuimarisha afya yako, na ndio maana nimekuletea video ya siku ya leo. Na pia zoezi la pili ni squat. Unaweza kuwa umeshawahi kusikia squat ni zoezi zuri la miguu pamoja na makalio, lakini hii squat isipofanyika vizuri inaweza ikakusababishia matatizo kwenye magoti yako, na hicho kitu sisi hatukitaki, na ndio maana nina video hii ya siku ya leo kwa ajili yenu. Unachotakiwa kukifanya, please please, na kusihi sana, angalia video hii mpaka mwisho ukiwa online, na uangalie matangazo yote yatakayojitokeza mwanzoni na mwishoni mwa video hii for your girl guys. Ukipata message yoyote inayokuambia kwamba kifurushi chako kimekaribia kuisha, ipuuzie. Okay guys, tuangalie mazoezi ambayo nimewaandalia.
Plank. Ukiwa katika nafasi hii, mikono ukiwa umeikunja kusapoti mwili wa juu, hakikisha miguu yako pia imenyooka na kuachana nafasi kidogo, kutengeneza mstari mnyoofu na mwili mzima. Hakikisha viwiko vyako vinatengeneza mstari mnyoofu na mabega yako ili usiumize viungio vya mabega. Muda wote wa zoezi hili kaza tumbo. Kaa katika nafasi hii muda sawa na ilivyoandikwa kwenye ratiba yako. Ukimaliza nyanyuka. Na hii ndio misuli mikubwa inayofanya kazi wakati wa zoezi hili. Hakikisha unaendelea kupumua. Epuka kosa la kushusha kiuno chako chini.
Kosa la kushusha kiuno chako sana chini wakati wa kufanya zoezi hili linaweza likakupelekea matatizo makubwa sana kwenye uti wako wa mgongo.
Epuka pia kunyanyua makalio juu wakati wa zoezi hili. Squat. Anza kwa kusimama wima. Kisha taratibu kunja magoti, hipsi na enka huku mgongo wako ukiwa umenyooka. Miguu yako iwe umbali sawa na mabega yako. Unapoanza kuchuchumaa, push makalio yako nyuma. Kaza misuli muda wote wa zoezi hili. Na hii ndio misuli mikubwa inayofanya kazi wakati wa zoezi hili. Hakikisha unaendelea kupumua. Epuka kosa la kukunja sana magoti kwenda mbali na usawa wa vidole vyako.